Na wale wenye nguvu ndio wanaingia.
Ema donjo. Owinjo gimiwachone.
Amesikia ulichomwambia, wenye nguvu tu ndio wanaingia.
Roteke lilo ema donjo e piny ruoth. Opak Yesu Ruoth.
Amen.
Thuolo ber Nyasaye oloso.
Nafasi njema Mungu ameteua.
Kendo Jehova omiyowa ngima okelowa e dier pabni.
Jehova ametupa uhai na kutuleta kwenye huu uga.
Ka Nyasachwa nigi lengo momiyo entiere ka.
Mungu wetu akiwa na lengo, na ndiyo sababu ya kuwa hapa.
Awinjo ka Nyasaye oseloro e dier pabni.
Nimesikia Mungu akishuka kwenye huu uga,
Kendo Nyasaye oseloso wechege moloso maber.
na Mungu ametengeneza mambo yake akayaweka sawa,
Kaeto okawogi to oketogi kuom Barack Wilson Odhiambo.
akayachukua kuyaweka kwa ndugu Barack Wilson mwana Odhiambo,
Madwa miyowa wach ma Nyasaye oseloro kuome kawuono.
atakayeleta jambo ambaye Mungu ameshusha kwake leo.
Omiyo los anena winjo mari.
Kwa hiyo tengeneza usikivu yako,
Nikech ok adhi yalo to adhi miyo jatichne ma Nyasaye oseketo weche
manake sitahubiri mimi, nitamukaribisha mtumishi wa Mungu aliyewekewa yale maneno
mondo mi opidhwa weche ma Nyasaye oseloro kuome kawuono.
ili atulishe yale maneno ambayo Mungu ameshusha kwake leo.
Ng'eni gik mwawacho ka wachung' kae ok gin mekwa.
Najua yale tunatamka tunapokuwa hapa si yetu,
To wawacho mana gik ma Nyasaye owuon ema oloro mondo mi joge owinj.
tunayatamka yale Mungu ameshusha ili watu wake wasikie.
Ka Nyasaye nie kom duong' mare e polo malo, ong'eyo ni untiere ka.
Kama Mungu ako katika utukufu na kiti chake cha enzi, anawajua mko hapa, na anajua roho ya kila mtu
Kendo ong'eyo chuny ng'ato ka ng'ato gi gima ng'ato dwaro kama obetie.
na kile mtu anahitaji mahali alikoketi.
Omiyo seche ma Nyasaye loro wachne, oloro wach mabiro konyo ng'ato ka ng'ato ka.
Wakati Mungu anashusha jambo, anashusha cha kila mtu hapa.
Gimomiyo ok wang' niwuog ka ikonyori.
Sababu ya kutuma usitoke hapa ukisaidika,
Nikech seche moko ok iloso winjo mari maber.
manake labda hautatengeneza usikivu wako vizuri.
Seche moko ibiro pimo kaka ng'ato yalo.
Labda umekuja kutengeneza vile mtu anahubiri.
Koro ng'at mochiko chunye madwa winjo ni Nyasaye to oloro wach mane.
Yule ambaye ameutega roho anataka kusikia Mungu ameshusha jambo gani,
Obiro loro, obiro nwang'o konyruok to ibiro dok kaka nibiro.
atapata usaidizi na utarudi jinsi ulivyokuja.
Omiyo Nyasaye ogwedh wuode Barack Wilson Odhiambo
Mungu abariki mjakazi wake Barack Wilson mwana Odhiambo akisimama kwenye uga.
ka ochung' e dier pap. Nyasaye ogwedhi.
Karibu sana ndugu.
Erokamano jayalo.
Asante sana mhubiri.
Haleluya. Wamosre yamo kama.
Tusalimiane hewani.
Agone Jehova Nyasaye erokamano.
Namshukuru Jehova Mungu.
Steve Gontier.
Amen.
Agone Nyasachwa erokamano ma omiyowa odiochieng' ma kawuono
Namshukuru Mungu aliyetupa siku ya leo,
kendo momiyowa thuolo machalo kaachiel kod ma.
aliyetupa nafasi kama hii.
Kapok adhi e wach Jehova Nyasaye,
Kabla kuenda kwa neno la Mungu,
winjo ka agone brother Olwande mos
nampigia Brother Olwande pole,
kendo ang' wadhi lam ka watieko chokruok.
na tutaenda kuomba tunapomaliza mkutano.
To ne wan gi kwayo moro mar ariyo be.
Tulikuwa na ombi la pili pia.
Brother Mika be nogoyo simu nowacho ni yuore oyudo accident,
Brother Mika pia alipiga simu akasema shemeji yake amepata ajali, na ndiyo sababu hayupo hapa,
emomiyo ok unene ka, kendo gintie Mama Lucy.
na wako Mama Lucy.
Omiyo en be nowacho ni ang' wadhi walamnegi.
Yeye pia alisema tukawaombee.
Mano e ote manayudo okinyi.
Ndio ujumbe niliopata asubuhi.
Kata kamano kuom wechego duto,
Hata hivyo, katika haya maneno yote
wagone Nyasachwa erokamano nikech pod en Nyasaye kendo pok olokore nyaka kawuono.
tunamshukuru Mungu wetu, manake angali Mungu na hajabadilika hadi leo.
Wuod Yesu Kristo obedo e bat korachwich mar Nyasaye Wuoro,
Yesu Kristo ako katika mkono wa kulia wa Mungu Baba,
kendo en ema osebedo jaloch kinde duto,
na yeye ndiyo mshindi kila wakati,
kendo kata mana sani pod obiro loyo ne ng'ato
na hata sasa hivi bado atamshindia mtu
mokawo chunye moyie kuom Jehova Nyasaye
aliyeweka roho yake na kukubali kwa Mungu kwamba Jehova Mungu muweza yote.
ni Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto. Mondo Jehova Nyasaye otim ne ng'ato gimoro,
Ili Mungu amtendee mtu kitu,
ng'ato ka ng'ato nyaka yie kuom Nyasaye
lazima kila mtu akubali kwa Mungu kwamba yule Mungu ni Mungu na ni Mungu ambaye anaweza tendea mtu.
ni Nyasaye no en Nyasaye kendo en Nyasaye manyalo timo ne ng'ato. To jalno ma ok oyie
Na yule ambaye hana imani
ok onyal neno teko mar Jehova Nyasaye.
hawezi ona nguvu zake Mungu.
Nikech Nyasaye dwaro gimoro achiel kende, ni sa asaya ma wakwaye wach to nyaka wayie ni osetimo.
Na Mungu anataka kitu kimoja tu. Saa yoyote tunapomwomba jambo, lazima tuwe na imani kwamba ametenda.
Sa asaya ma wadhi ir Jehova Nyasaye to nyaka wayie ni Nyasaye ne man gi teko.
Saa yoyote tunapoenda kwa Mungu, lazima tukubali kwamba hako na nguvu.
To wacho ni ng'at moriwo gi kiawa
Anasema yoyote atakayeongeza na kutojua hatamfurahisha Mungu.
ok nyal moro Jehova Nyasaye. Kata kinde machon kane ji dhi e lweny,
Hata wakati wa kale tulipoenda vitani,
to Nyasaye dwaro ng'at man gi yie,
Mungu alikuwa anataka yule ako na imani,
moyie ni Jehova Nyasaye nyalo.
aliyekuwa na imani kwamba Mungu anaweza.
To Jehova Nyasaye ne wacho niya,
Na Jehova.
Mungu angesema kwamba kama kuna yule muoga,
Ka nitie ng'at moluor, okono Gideon ni jok moluor
anaambia Gideon, wale waoga wacha warudi, hawezi enda vitani.
to koro gin mondo gidogi, ok ginyal dhi e lweny. Nyasaye tiyo gi ng'at moseyie.
Mungu anatenda na yule ako na imani.
Emomiyo ka Johana oneno e chula mar Fatimo,
Ndio sababu pale katika jambo la Fatimo Yohana alipoona akasema kwamba
to owacho niya, nie mach mibiro wang'e ji, Nyasaye biro wang'o nyaka jok moluor.
katika moto ule utachoma watu, Mungu atachoma zaidi ya wale waoga.
Nyiso ni ng'at moluor cha
Kwa hivyo yule muoga
ne ok oyie ni Jehova nyalo.
hakukubali Jehova anaweza.
Omiyo anyalo semi ja Kristo ni ka wan kuom Nyasaye, nyaka wayie ni Nyasachwa nyalo.
Kwa hivyo naweza kueleza Mkristo, tukiwa kwa Mungu lazima tuseme kwamba Mungu anaweza.
Nyaka wayie ni Jehova nigi teko mar timo ne ng'ato maber.
Lazima tukubali ako na nguvu ya kutendea mtu vyema.
Onge gima tek moseteme godo mane Jehova Nyasaye ne ok otimo.
Hakuna kigumu alichojaribiwa nacho ambaye Mungu hakutenda.
To weche te manokel kuome, Nyasaye no ne timo.
Na mambo yote yaliyoletwa kwake Mungu alitenda.
Miyo chieng' moro achiel ka malaika kono ne Maria wach maber,
Kwa hivyo siku moja wakati malaika alimtabiria Maria jambo jema,
konyise ni oboting'o Yesu Kristo,
akimwambia atambeba Yesu Kristo,
to gigo ne nyalo mor, gigo ne nyalo tamo chunye.
yale maneno yangezuia roho yake.
Nikech owacho ni gini botimre nade?
Nasema litatendekaje?
To an nyako ma pod tin, pok ang'eyo kata mana wuowi.
Na mimi ningali msichana mdogo, sijamjua hata kijana.
To malaika nokone niya, Roho mar Nyasaye biro biro kuomi, ma inimak ich kaka nokor gi Isaya,
Na yule malaika anamwambia, Roho Mungu atakuangukia, utashika mimba jinsi walivyotabiri na Isaya, na utampata mtoto kijana.
ma ininyuol nyathi ma wuowi. To omedo jiwe kokone niya, ni kata mana Elizabeth wayu cha,
Anamuhimiza akisema, hata Elizabeth shangazi yako ambaye ni mama mzee, leo pia yeye ako na mimba.
ma en dhako moseti, kawuono en be osemako ich. Nikech kuom Nyasaye onge gima ok nyalre.
Manake kwa Mungu hakuna kile hakiwezekani.
Ka wan kuom Nyasaye, kata gibed weche matek, ka in gi yie kawuono, ma imiyo Nyasaye yieno, ka iyie kuom Jehova, ni Nyasaye no biro timo, to Jehova no biro timo ni.
Ukiwa kwa Mungu, hata yawe mambo magumu, ukiwa na imani leo, umpe Mungu lile imani, uweke imani kwa Mungu kwamba Mungu atatenda, ni kweli atakutendea.
Omiyo jawer moro wacho niya, ni Yesu nyalo deko, to jawar ok nyal lewo.
Mwimbaji fulani anasema Yesu anaweza chelewa na Mwokozi hatakosa kuja.
Kosewacho nobotimo, Jehova wacho ni ok en dhano, dhano madang' oriamb.
Akisema atatenda, anasema si binadamu ambaye ataweza danganya.
Nyoro nopuonjowa niya, ni ka igeno kuom dhano, dhano ngima kawuono, to dhano kiny onge.
Alitufunza kwamba ukimtegemea binadamu ako na uhai leo na kesho atakuwa, akikuahidi atakuangusha.
Ka dhano miyi promise, to nyalo disappoint, nikech onyalo bedo mangima kawuono, to kiny obet maonge.
Manake labda ako na uhai leo na kesho hayupo.
To ka iyie kuom Yesu, Yesu Kristo en Alfa kendo Omega.
Ukiweka imani kwa Yesu, Yesu Kristo ndio Alfa na Omega, habadiliki.
Jalno ok lokre, notho mosechier.
Alikufa akafufuka.
Wach maber mwalando ni Yesu no kawuono ngima, oseloyo tho, obet e bat korachwich.
Jambo zuri natangaza kwamba Yesu yu hai, ashashinda kifo, ameketi kwa mkono, chochote atakuelekezea Yesu atatenda.
Omiyo gimoro amora mochiki, Yesu no biro timo. Kwane Jehova Nyasaye erokamano.
Mpungie Mungu.
To dwa mana gimoro achiel kende, ni mondo ibed gi yie.
Anataka tu kimoja, kwamba uwe na imani.
Ka ibiro kuom Yesu, nyaka ilos yie ni Yesu no nyalo, ni Yesu no timo.
Ukija kwa Yesu lazima utengeneze imani kwamba Yesu anaweza, Yesu anatenda.
Ka ionge gi yie, tinyalo lemo alema kinde duto, to ok ine lokruok, ok ine mabadiliko, nikech pok iloso yie.
Bila imani unaweza omba kila wakati na uone mabadiliko, uone mabadiliko, manake hauna imani.
Kare kapok wadhi ir Nyasaye, wakwong walos yie moro matin ni Nyasaye no nyalo.
Kabla kwenda kwa Mungu, tutengeneze imani kidogo kama Mungu anaweza.
Yie ma minego ne nigodo, ma mar Nyasaye wacho niya, mine moko ne nigi yie, nyithindgi notho, to ne pod gin gi yie ma Nyasaye dwoko ne nyithindgi.
Imani ambayo wale wamama walikuwa nayo, na Mungu anasema kuna wamama walikuwa na imani, watoto wao wakafa, na walikuwa na imani, na Mungu akawarejeshea watoto.
Nikech yie ma kamano manyalo moro Nyasaye.
Kwa sababu ya ile imani inaweza furahisha Mungu.
Ka ibet kanyo miyie ni Nyasaye nyalo.
Ukiketi pale ukubali Mungu anaweza, kwa sababu mtu bila imani hawezi mfurahisha Mungu.
Nikech ng'at maonge yie ok nyal moro Nyasaye. Omiyo adhi wuoyo yie no matin.
Wacha ninene kuhusu imani.
Kasomo Mumbe ariyo kende,
Nikisoma Biblia mbili tu.
we achak ni gima ing'eyo kinde duto
Wacha nianze na hii ya kawaida kwako katika Waebrania 11.
e Jo-Hibrania 11. Kendo en Muma malich miwuoro
Ni agano la ajabu mno ambaye inanena kuhusu imani.
mawuoyo kuom yie. Omiyo adhi somo jasomo mondo osomna.
Wacha niombe msomaji anisomee, aanzie pale Waibrania 11.
Ochak achaka e wang'e kanyo. Kapod omanyo tinyalo werona werni.
Kabla tunatafuta niimbie hii wimbo.
Mtu gani huyu Yesu? Haleluya. Mtu gani huyu Yesu? Haleluya. Mtu gani huyu Yesu? Haleluya. Mtu gani
Kendo en bedo gi ratiro maonge kiawa ni gik ma ok wanyal neno nitie. Yie mane kwerewa nigo ema nomiyo Nyasaye oyie kodgi. Yie ema nomiyo wang'eyo ni wach Nyasaye ema nochweyo gik moko duto manie polo gi piny. Ne omiyo gik mantie owuok kuom gik maonge. Yie ema omiyo Abil otimo ne Nyasaye misango malong'o moloyo misango mane Kain otimo. Kuom yie mare Nyasaye noyie kode ni en ng'at makare, nikech Nyasaye noyie gi gik mane ochiwo. Kendo kuom yieneno pod owuoyo, kata obedo ni osetho. Yie ema nomiyo okaw Enok otere ngima mak okalo e tho. Muma wacho niya, ne obedo maonge nikech Nyasaye nosegole. Wang'eyo ni yie mane en go ema ne omiyo ogole, nimar Muma bende wacho ni kane pok ogole ne en ng'at malong'o ne Nyasaye. To ng'at ma onge gi yie ok nyal bet malong'o ne Nyasaye, nimar ng'ama dwaro biro ir Nyasaye nyaka yie ni Nyasaye nitie, kendo ni en e mich momiyo joma dware.
Yes. Erokamano. Wafwane Jehova Nyasaye.
Tumpungie Mungu mkono.
Muma puonjowa niya,
Biblia inatufunza kwamba yale yote yako ulimwenguni Mungu aliyaumba kwenye imani,
gik moko mantie e piny, Nyasaye nochweyogi kuom yie. Kendo omiyo wayie ni kuom wach
na ndiyo sababu tuna imani kwamba katika jambo
ema nomiyo gik moko te obete.
ndio lilituma kila kitu kikapatikana.
Kuom wach mar Jehova Nyasaye nomiyo polo bete, nomiyo nam obete, pi kaachiel kod gode.
Katika neno la Mungu ilituma mbingu likawa, ilituma bahari likawa, maji na milima.
To kaduoki chien, wach manomiyo gigo timore
Na tukirudi nyuma, jambo lililotuma lile jambo likatendeka, ilikuwa jambo gani?
ne en wach mane? Wang'eyo Johana wacho niya,
Yohana anatamka kwamba pale mwanzo kulikuwa na neno, na lile neno lilikuwa na Mungu, na lile neno lilikuwa Mungu.
kar chakruok wach ne nitie, to kendo wachno ne en gi Nyasaye, to kendo wachno ne en Nyasaye. Omiyo wach olokre dhano ma wach obiro e piny.
Neno likabadilika binadamu na likaja ulimwenguni.
Koro wachno en ng'a?
Lile jambo ni nani?
Wachno en Yesu Kristo manolor e piny.
Lile jambo ni Yesu Kristo aliyeshuka ulimwenguni.
Omiyo koro wayie niya, ni wachno ma en Yesu ema nomiyo chwe gik moko te, ema nomiyo gik moko te obete.
Tukubali kwamba lile jambo ambaye ni Yesu ndio ilituma kila kitu kaumbwa, ndio ilituma kila kitu kikawa.
Onge gima ne ok obete ka Yesu onge.
Hakuna kitu kingekuwepo bila Yesu.
Kumoro Paulo wacho niya, ni Yesu Kristo no ema ne nigi teko, kendo kuom Yesu no ema nochwe gimoro amora, kendo ema nomiyo gimoro obete.
Paulo anasema Yesu Kristo yule ndio aliyekuwa na nguvu, na katika Yesu ndio kila kitu kikaumbwa, ikatuma kila kitu kikakuwa.
Koro ka wan gi yie ni wach ema notimo gigo, koro nyaka waket yiewa kuom Kristo manochweyo piny, manochweyo nam,
Tukiwa na imani kwamba neno litatenda lile, lazima tuweke imani kwa Kristo aliyeumba ulimwengu, akaumba bahari na akaumba milima.
kendo manochweyo gode. Yie kuom Yesu Kristo.
Imani kwa Yesu Kristo.
Wakwane Jehova Nyasaye ok kuom gimoro amora, to yie kuom Yesu ni Yesu Kristo ni ema nochweyo piny, nam kaachiel kod gode.
Amen. Si katika kila kitu, na unaweka imani kwa Yesu kwamba Yesu Kristo huyu aliyeumba ulimwengu, bahari pamoja na milima.
Kuom yieno, Muma mar Nyasaye wacho niya, Habil nochiwo chiwo maber
Katika lile imani, Biblia ya Mungu inasema Habili akatoa toleo njema mbele yake Yehova Mungu, na akaliweka imani kwa Mungu.
e mbele Jehova Nyasaye, nikech noyie kuom Nyasaye, noyie kuom Yesu Kristo ni ka idhi ir Yesu Kristo, ka itimo ne Nyasaye misango, to nyaka iti gi remo.
Aliweka imani kwa Yesu Kristo kwamba ukienda kwa Yesu Kristo, ukimtendea Mungu dhabihu, lazima utende na damu.
To Muma mar Nyasaye wacho niya, kuom yieneno rembe pod wuoyo nyaka kawuono, nyaka kuma wantie ni rembe wuoyo, rembe no pod ywak kumoro.
Biblia ya Mungu inasema katika ile imani yake damu yake ingali hai hadi leo, hadi mahali tuliko damu inanena, lile damu inalia mahali.
Kumoro Nyasaye kono Kain niya, ni asewinjo remono gi e polo, aselor nikech remono.
Mungu anamweleza Kaini kwamba nishasikia lile damu kule mbingu, nimeshuka juu ya lile damu.
Jalno noyie kuom Nyasaye ma ochiwo chiwono maber, noyie ni Yesu nyalo, motero chiwone kuom Yesu.
Alikubali kwa Mungu, akatoa toleo njema. Alikubali Yesu anaweza, akapea toleo nzuri.
Muma mar Nyasaye nodhi mbele kawacho niya, Enoka ne ng'at malong'o, to noyie kuom Yesu, omiyo nokawe motere polo ma ok okale tho.
Biblia ya Mungu inasema Enoka alikuwa mtu mzuri, aliweka imani kwa Yesu, ndiposa akaenda juu mbinguni bila kupitia kifo.
To Muma nowacho niya, ne en ng'at malong'o, noyie kuom Nyasaye ka Nyasaye pok notere.
Biblia inasema alikuwa mtu sawa, akaweka imani kwa Mungu kabla Mungu kumpeleka.
To dhi mbele kowacho niya, ng'at maonge yie Ok oyie kuom Yesu, ok onyal moro Nyasaye.
Inaendelea ikisema yule ana imani Ambaye hana imani kwa Yesu hawezi mfurahisha Mungu.
Ok inyal dhi ir Nyasaye Wuoro ma ok ikalo kuom Yesu.
Hawezi enda kwa Mungu Baba bila kupitia Yesu.
To Yesu no en ng'a?
Na yule Yesu nani?
En wach Nyasaye.
Ni neno la Mungu.
Manyiso ni mano wacho niya, ka ok iyie kuom wach Nyasaye, ok inyal moro Nyasaye.
Biblia inasema bila kuweka imani kwa neno la Mungu hawezi mfurahisha Mungu.
Wafwane Jehova Nyasaye.
Tumpungie Mungu.
Kawuono ji oseyie kuom weche dhano,
Leo watu wamekubaliana na mambo ya binadamu,
kendo dhano wechene nyalo more kabisa,
na mambo ya binadamu yanaweza kufurahisha, na tumewacha neno la Mungu.
to waseweyo wach Nyasaye. Kare mondo wabed malong'o kuom Jehova,
Badala ya kuwa takatifu kwa Mungu,
nyaka wayie kuom wach Jehova, kuom wachno ma isewinjo, ni wach Nyasaye misewinjono, ma en Yesu Kristo, wachno nigi teko kendo biro timoni.
lazima tukubaliane na neno la Mungu kwa lile jambo ambayo umesikia, kwa maneno la Mungu uliyosikia, ambaye ni Yesu Kristo. Lile jambo liko na nguvu na litakutendea.
Ka Nyasaye owacho ni biro chango.
Mungu akisema utapona.
Haleluya.
Amen.
Wane Jehova Nyasaye ka.
Pungia Mungu hili.
Mano omiyo last week wuod Oriane wacho niya,
Ndio sababu wiki iliyopita mwana Uria alikuwa anasema ukiomba Mungu, ambia Mungu lile jambo.
ni ka ilamo Nyasaye, kod Nyasaye wachne. Daudi wacho kumoro niya, ni Nyasaye oseketo wachne malo
Daudi anasema kwamba Mungu ameinua neno lake juu zaidi ya kila kitu.
mohingo gimoro amora. Owinjo wachne no, to orito ni be iseyie kuom wachne
Anasikia lile neno lake, anangoja kama umesikia lile jambo ambaye ni Yesu Kristo.
ma en Yesu Kristo. To wacho ni ka iyie kuom wachno, ni onya timoni gimoro, to Nyasaye lore wachne.
Anasema ukikubaliana na lile jambo, anaweza kutendea kitu, lazima atashukia lile jambo.
Kik iyie wach ng'ato ang'ata, to yie wach Jehova Nyasaye.
Usikubali ni jambo la mtu yoyote, kubaliana tu na neno la Mungu kwamba Mungu anasemaje, hata kama ni jambo ndugu yako amekwambia.
Ni Nyasaye to wacho nang'o? Kata obed wach ma jopiny mokoni. Haleluya.
Amen.
Kata obed mana dokta mawacho wach moro, to Nyasaye to pok owuoyo.
Hata kama ni daktari amesema na Mungu aje nena, ni neno gani unakubaliana nalo, ya Mungu ama ya binadamu?
Ere wach ng'at miyie mokwongo? Mar Nyasaye koso mar dhano? Ka iyie kuom wach Jehova, Nyasaye bodonjo e wachne, ma en Yesu Kristo, to botimoni gimoro.
Ukikubaliana neno la Mungu, Mungu ataingilia lile jambo ambaye ni Yesu Kristo na hatakutendea kitu.
To Yesu wacho ni ka ibiro ire, nyaka iyie kuom Jehova ni Yesu ni en yo kendo en adiera, kendo Yesu ni en ngima.
Yesu anasema ukikuja kwake lazima ukubali kwa Mungu. Yesu ni njia, ndiyo ukweli, na Yesu ni uzima.
Iwacho ni aseyie kuom Yesu ni kawuono ibotimona.
Nimekubali kwa Yesu kwamba leo utanitendea.
Ka iyie kuom Jehova, to kawuono ibiro neno honni madongo ma Jehova botimo kawuono.
Ukikubali kwa Jehova leo utaona miujiza ambayo Jehova atatenda, kile hakingewezekana.
Gino mane ok nyalre timo, yie kiyie kuom Yesu to botimore kawuono.
Ukikubaliana kwa Mungu itatendeka leo.
In iseyie kuom ng'a?
Je, umekubaliana na nani?
Be iseyie kuom Yesu?
Umeweka imani kwa Yesu?
Be iseyie ni Yesu nyalo?
Umekubali Yesu anaweza?
Paulo wacho ni koromo gi Yesu no, to gik machon manotimo, owacho ni okwan ka yugi.
Paulo anasema akikutana na Yesu, yale ya kale aliyotenda, anasema anahesabu kama ya bure.
Owacho ni koro ng'iyo kom duong' mar Nyasaye,
Anasema anatazama utukufu wa Mungu, ametazama macho kwenye msalaba, anasema Jehova anaweza, Mungu atamtendea aliyetenda kwa kale.
chomo wang'e msalaba no kende. Oyie ni Jehova no nyalo, Nyasaye no biro timone timbe manotimo chon. Owacho ni koro oseweyo, oromo gi jal machielo mosemako bade ma iluongo ni Yesu.
Anasema ameyaacha, amekutana na mwingine aliyemshika mkono ambaye anaitwa Yesu.
In wach Yesu mane ma isemako ma inyalo dhi godo, ma iwacho niya, kata ang'o matimore to Yesu osewuoyo, kata bed ni chieng' ema rieny, to aseyie kuom wachni ni wachni biro timo.
Neno la Yesu gani umeshika ambayo utaenda nayo, ambayo unasema hata nini kitendeka, Yesu ashanena. Hata kama kuna waka jua, nimekubali kwa hili jambo kwamba litatendeka.
Ka iyie kuom Yesu to ibiro nene kawuono.
Ukikubali kwa Yesu utamuona leo.
En mane oganda mang'eny pok oyie.
Wengi hawaje kubali.
Haleluya.
Amen.
Emomiyo ng'ato wacho ga niya,
Ndio sababu wengine wanasema
jachien jakin mano mari.
shetani ana bidii, wewe hiyo ni yako.
Haleluya.
Amen.
Onge muma mondike mano.
Hakuna katika Biblia.
Satan luor malich.
Shetani ni muoga sana.
Ka iluongo ne Yesu, ka oromo gi Yesu, Muma mar Nyasaye wacho niya, e piny mar Gerasi kacha, ka giromo gi Yesu, ne gitetni kama, kono ni Yesu nyalo kodwa ang'o?
Ukimuitia Yesu, akikutana na Yesu, Biblia ya Mungu inasema kule Gerasi wakikutana na Yesu walitetemeka. Wanauliza, umetafuta nini kwetu?
In bi abiya gi Yesu, kik ibi gi wecheni.
Wewe kuja na Yesu, usikuje na mambo yako.
Yie ayie ni Yesu nyalo, ni wach mar Jehova Nyasaye ema nigi teko.
Kuwa na imani Yesu anaweza. Neno la Mungu ndio liko na nguvu.
Yes, anyalo bedo morem, to Jehova Nyasaye be pok norem, be ok obi rem, be osiko manyaka chieng'.
Naweza kuwa kutosha kutosha, lakini Jehova Mungu hajawahi potosha, hata potosha. Ni wa milele.
Onge wach manyalo tame.
Hakuna jambo itakayemshinda.
Omiyo malaika cha wacho niya, ni kata mana dhako moti, dhako mane migumba, kawuono bosemako ich.
Yule malaika anasema hata mke mzee aliyekuwa tasa leo amepata mimba.
Mano e Jehova Nyasaye.
Amina.
Ing'e ni bwana moro nosomo godo.
Kuna mtu ambaye tulisoma naye,
Mama gi nonyuole ka mama gi ja 55 years.
mamake alimzaa akiwa na miaka 55.
Mano ing'e ni ka Ka owetegi osesomo.
Baada ya ndugu zake kusoma,
En ng'at moluwo ka wantie high school to owadgi moluwo ma last japuonj.
ni yule ambaye tukiwa high school ndugu yake mwingine mwalimu.
Koro ing'e ni ji confuse ni to macha babagi koso macha owadgi.
Watu wanauliza yule ni babake ama ndugu yake.
En be miracle nitie, en doctor.
Ile miujiza ilitendeka saini daktari
Otimo nursing in America.
anafanya nursing kule Amerika na ameoa mzungu.
To kendo mzungu. To penjo otame duoko nyaka kawuono.
Na hiyo swali imemzidi kujibu hadi leo.
Ni dhako ma ja 55
Yule mama ako na miaka 55 na alimzaa aje?
to nonyuole nade? Mago honni ma Jehova timo.
Ni miujiza ambayo Mungu anatenda.
Nikech Nyasaye ma jahono.
Mungu wa miujiza.
Nyasaye noparo jaduong'no.
Alimkumbuka yule mzee, akamshika babake mkono.
Omiyo nomako lwet wuon-gi. Ka wuon-gi otho gi 95 years.
Babake akaaga na 95 years.
Koro miyo wuon-gi wuotho awuotha e ndege kama.
Anatuma mzee anatembea tu hivi.
Haleluya.
Amen.
Ing'e ni kata jaduong' odong' kende.
Hata mzee akibaki peke yake,
Titeri Amerka mesha, ok itho.
ukipelekwa Amerika hukufi.
Haleluya.
Amen.
Ok itho piyo.
Haukufi haraka.
Kiyie kuom Jehova, Nyasaye no biro timoni.
Ukiwa na imani kwa Jehova, atakutendea iwe mambo aina gani, hata mahali ulichekwa itafanana na Ana.
Kata obed weche matek, kata kuma nosenyier, ibiro chalo kaachiel kod Hana, ibiro wero wende manyien nikech iyie kuom Nyasaye, nikech Jehova Nyasaye no nyalo.
Utaimba nyimbo mpya, manake uko na imani kwa Mungu, manake Mungu anaweza.
Ebu wadhi e Muma mar ariyo
Wacha tusome Agano la Pili katika Luka 5,
e Luka 5, wabiro chako kare 17
tutaanzia pale 17
mondo winj ni yie nyalo timo ang'o
ili tusikie kwamba imani itatenda nini.
ka ng'ato oyie kuom Nyasaye.
Mtu akiweka imani kwa Mungu,
Dang' chaki 17
anzia pale 17
to wabiro nyaka 26.
iende mpaka 26.
Okay. Muma mar Nyasaye wacho kama.
Yes.
Chieng' moro kane Yesu puonjo jo-Farisai moko kod jopuonj chik mane oa e mier duto mag Galili gi Judea kod Jerusalem ne jobet kanyo. Yesu ne nigi teko mar Ruoth. Yesu ne nigi teko mar Ruoth mondo ochang ji. Ji moko nobiro koting'o ng'at man gi tuo athany e ng'angu, mi ne gitemo tero ng'atno e ot mondo gipiele e nyim Yesu. To ne ok ginyal yudo thuolo mar tere ei ot, nikech ji ne ng'eny ahinya. Omiyo ne giidho e tado ma gipowo otuchi. Eka ne gilore piny e dier ji, konindo e ng'angu e nyim Yesu. Kane Yesu oneno yie ma jogo nigo, nowacho ne ng'atno niya, "Omera, richoni oweni." Jopuonj chik kod jo-Farisai nochako wuoyo e kindgi giwegi ni, "Ma to ng'a mayanyo Nyasaye kamani? Ere ng'ama nyalo weyo ni ji richogi mak mana Nyasaye kende?" Yesu nong'eyo paro ma gin-go, omiyo nopenjogi niya, "Ang'o momiyo uparo kamano? Ere gima yot kuom weche ariyogi, wacho ni richoni oweni, koso wacho ni chung' mondo iwuothi idhi? To koro abiro nyisou adier ni Wuod Dhano nigi teko mar weyo ne ji richogi e piny ka." Eka nowacho ni ng'at matuono niya, "Chung' ikaw ng'anguni idog dala." Gikanyono ng'atno nochung' e nyimgi ka gineno giduto, mi okawo gima ne oyudo onindoe modhi dala kapako Nyasaye. Mano ne omiyo giwuoro ahinya ka luoro omakogi, mi ne gidendo Nyasaye niya, "Mana kaka waneno gik malich miwuoro kawuono."
Mane Jehova Nyasaye kama. Kata in be kawuono ka iyie kuom Nyasaye,
Hata wewe leo ukiweka imani kwa Mungu
ibiro neno gik malich ma iwuoro ma Nyasaye notimo.
utaona mambo ya ajabu ya kushangaza ambayo Mungu ametenda.
Nyasaye no en Nyasaye matimo hono.
Mungu ni Mungu wa miujiza.
Koro jopuonjre to konogi niya,
Akituma wanafunzi wake anasema kwamba
dhiuru mondo uland wach mar Nyasaye ne piny ngima.
nenda mkatangaze neno la Mungu katika ulimwengu mzima.
To wacho ni nitie gimoro achiel mabiro nyiso ni mago joge.
Anasema kuna kimoja ambaye kitaeleza kwamba wale ni watu wake.
Owacho ni ranyisi boluwo jogo.
Anasema mfano utawafuata wale watu wake.
Gibiro timo honni ma gibiro timo e mbele ji.
Watafanya miujiza watakayofanya mbele ya watu, ambaye Mungu atahimiza nayo neno lake.
Ma Nyasaye biro siro godo wachne. E wasewacho ni ka in gi yie kuom Yesu,
Tulishasema ukiwa na imani kwa Yesu, si katika neno lolote.
ok kuom wach moro machielo. Jomoko osebet kata gi yie kuom Ajuoke.
Kuna wengi wamekuwa na imani katika waganga.
Tasekoni ni ajuoga en dhano.
Nilikwambia mganga ni binadamu, hata yule muumbaji binadamu.
Kata jalemo en dhano. Inene kawuono Muma mar Nyasaye kumoro wacho niya,
Kuna Biblia Mungu inasema mahali yule ni kama nyasi ambaye anadidimia katika muda mchache.
jalno chalo gi lum manero bang' kinde matin. Koro kindeni ka Yesu puonjo,
Wakati huu Yesu akifunza,
to Muma mar Nyasaye wacho niya, ka isomo kare 17 no, 5:17,
Biblia Mungu inasema ukisoma 5:17, nikisoma kwa King James inasema
kasomo gi King James to wacho niya, ni the power of the Lord was present to heal them.
nguvu ya Mungu ilikuwepo kuwaponya.
Yesu nitie kanyo, but nitie power machango ji.
Yesu yuko pale na kuna nguvu ya kuponya watu.
Yesu manyo mana ng'ama dang' ochangi.
Yesu anatafuta mtu wa kuponya, na mahali Yesu yupo kuna wenye wanapinga, ni Wafarisayo.
To kama Yesu nitie no, nitie jok mapingo, gin jo-Farisai. Gin ok giyie kuom wach Nyasaye.
Hawana imani kwa Mungu, hawana imani kwamba Yesu anaweza.
Ok giyie ni Yesu nyalo. Iwinjo ng'at Nyasaye.
Unasikia mtumishi wa Mungu, tukiwa mahali tunaomba Mungu, Wafarisayo wafai kuwa,
Ka wantie kuma walame Nyasaye, kare jo-Farisai ok onego bedie. Nikech ka nitie teko mar Jehova, to onyalo golo neno teko mar Nyasaye.
manake kama kuna nguvu ya Mungu wanaweza ona nguvu ya Mungu.
Ka igeno kuom jo-Farisai, gi jok mapuonjo chik,
Ukiwategemea Wafarisayo, ni watu wanafunza sheria kwamba fanya hii, fanya hii, hajaona nguvu ya Jehova.
ni tim ma to tim ma, ok oneno teko mar Jehova. Chieng'onogo gintie kanyo, teko oselor mondo Nyasaye otim hono, to ng'ato pod omako makgi, omako chik mar dini, omako chik mar kanisagi, mamono Nyasaye tiyo.
Hiyo siku ukiwa pale, nguvu zilishashuka ili Mungu atende miujiza, na mtu bado amewashikilia, ameshika sheria za dini, ameshikia sheria za kanisa yao ya kuzuia Mungu kutenda.
Yesu ok ti kaka idwaro, be ok oti kaka jodalau dwaro, to otimo dwaro mare owuon.
Yesu hatatenda jinsi inavyotaka, hafanyi kama watu wa kwenu, atafanya matakwa yake mwenyewe.
Ka Yesu olor mondo otim, ok ong'i chik mar jodini, teko mar Jehova nyalo lor.
Akishuka atende, hata tazama sheria ya dini. Nguvu ya Jehova ikishuka, kabla kubali kwa Yesu, lile nguvu halitatenda.
To kapok iyie kuom Yesu, tekono ok bi tiyo. Inyalo bedo jamidekre, ilemo kinde duto, to kapok iyie kuom Nyasaye, kapod imako chik mar kanisani, Jehova ok bi tiye mano.
Unaweza kuwa mwenye dhiki, unaomba kila wakati, na kabla kuweka imani kwa Mungu, kama bado umeshika sheria za kanisa yako, Jehova hatatenda.
Otiyo mana kuom ng'at moyie, jalno moyie kuom Yesu, ni Yesu nyalo.
Anatenda kwa aliyekubali, aliyekubali kwa Yesu, kwamba Yesu anaweza.
Jo-Farisayo ne ni kanyo, moko ne nigi tuoche, to ne ok ginyal experience teko mar Nyasaye, nikech ne gimedo gi kiawa.
Wafarisayo walikuwa pale, waliokuwa na magonjwa hawaku experience nguvu zake Mungu, manake waliongeza na kutojua.
Gibiro mondo ginon, gibiro mondo gipingi.
Walikuja kutazama, walikuja kupinga.
To nitie jawuoyi moko mane nigi osiepegi, osiepgino ne tuo, ne nitie hali mahututi.
Kuna vijana wengine ambao walikuwa na marafiki, marafiki zao walikuwa wagonjwa, walikuwa katika hali ututi.
Ka e piny ma wantie kawuono ni, kanyalo wacho niya, ne nitie ICU, ne ok onyal neno, ne ok onyal ng'amo dhoge, ne ok onyal neno Yesu.
Mahali tuliko leo, naweza sema kwamba alikuwa kwenye ICU, hangeweza kuona, hangeweza kuona mdomo, hangeweza kuona Yesu kwa sababu ya marafiki.
To nikech osiepege gin osiepe mabeyo, giwinjo ni Yesu nitie, jawar matimo maber, Yesu machango ji.
Walikuwa marafiki wazuri, wakasikia Yesu yupo, Mwokozi wa kutenda mema, Yesu wa kuponya watu, rafiki yetu, mahali umelala tukupeleke kwa muweza.
Koro osiepwa, kama nindeni, wateri kuom jal manyalo. Gikelo jalno ir Yesu.
Wakampeleka kwa Yesu.
Ka gichopo kuma jogo nitie, giyudo ka ji ng'eny, dhano othumo Yesu, ok ginyal donjo.
Wakifika mahali wale wapo, wakapata watu ni wengi, watu wamemsaidia Yesu, hawangeingia.
To ka gineno kamano, nikech gin gi yie ni Yesu to chango, Yesu golo jochiende, Yesu ni weyo richo, ne giwacho niya, dang' watim nang'o?
Wakiona vile, kwa sababu ya imani kwamba Yesu ataponya, Yesu anatoa mapepo, Yesu atasamehe dhambi, wakasema tutafanyaje?
Dhoot opong' ok wadonji.
Au mlango umejaa, tunaingia leo, tufanyaje?
Kawuono watim nang'o? Gikawo nyundo, giidho malo, kawo jalno gi tol, giwacho ni mabatini ema ang' wagol oko, mabatini ema ang' wagol oko.
Wakachukua nyundo, wakapanda kwenye paa, wakamchukua kwa kamba, wakasema juu ya paa ndio tutatoa nje hii mabati, tutatoa nje.
Loro jalno mos, kelo jalno ir Yesu.
Wakamshusha polepole, wakampeleka kwa Yesu.
Ka Yesu oneno kamano, oneno yie ma joka nigo, ok yie mar jatuo.
Yesu akiona vile, akaona imani yao, si imani ya mgonjwa.
Kama intie kawuono, isemako osiep gi ng'a?
Mahali uko leo, umeshika urafiki na nani?
Isemako osiep gi ng'a?
Nani rafiki yako?
Be isemako osiep gi jal ma ka imoko, ka intie masira, to onyalo kawo chandruokni oter ir Yesu?
Je, umeshika urafiki na yule ukikwama, ukiwa kwenye dhiki, atachukua shida yako akupeleke kwa Yesu.
Be isemako osiep gi jal ma ka imoko, onyalo kawo chandruokni oter ir Nyasaye?
Umeshika urafiki yule ukikwama, atachukua shida yako akupeleke kwa Mungu.
Koso jal gosiep mago mbaka, jal manyiere anyiera, owacho noweyi gi Nyasaye.
Ama ni rafiki wa hadithi, yule wa kukucheka, anasema amekuacha na Mungu.
Jogo wacho niya, Yesu ne manyalo, daktari ok nyal.
Wa Jehova anasema Yesu anaweza, daktari hawezi.
Ka waweyo osiepwa ka,
Huyu atakufa.
To wasewinjo jal moro mosebiro e piny.
Tushasikia mtu fulani aliyekuja ulimwenguni, amina, anaitwa wa Galili, Yesu muweza.
Jal moro, haleluya. Iluonge ni ja-Galili. Yesu ne manyalo. We wating' osiepwa ni.
Wacha tubebe rafiki yetu.
Jogo to ne nyiere.
Waliokuwa wakimcheka anasema kwamba tunajua leo akienda katika guu la Yesu, leo hii akienda kwa guu la Yesu, huyu atapona.
To giwacho awacha niya, wang'eyo ni kawuono ka ang' odhi e tiend Yesu, kawuono ni kodhi e tiend Yesu, to jalni dhi chango. Kare nyaka wanon osiepewa.
Kumbe lazima tutazame marafiki, tuteue marafiki wetu.
Nyaka wanon osiepe ma wan godo. Be ilamo ne osiepni?
Unamwombea rafiki yako?
Be ilamo ne watni?
Je, unamwombea ukoo?
Be ilamo ne ng'at machielo?
Unamwombea mtu mwingine?
Koso kawuono wan jo-Kristo mana mari kendi?
Ama leo wa Kristo ni yako peke yako?
Nitie mana ng'at achiel kende man gi the word I, iluonge ni Satan.
Kunaye tu mmoja tu ambaye ako na neno mimi, anaitwa Shetani.
En ka nitie polo malo to owacho mana ni en kende.
Akiwa juu mbinguni anasema mimi tu.
To Yesu dwaro niya, make bade ng'ato, lamne nyawadu, lamne ng'at matuo, terne chandruok cha e nyim Jehova Nyasaye.
Na Yesu anataka shika mkono mwenzako, shika mwenzio, ombea yule mgonjwa, peleka lile shida mbele yake Mungu.
Kata bed ni oonge yie, to Jehova timo gimoro.
Hata ingawa hana imani, Jehova atatenda.
In ka in gi yie, ka yie ni Yesu nyalo, ter gino ir Yesu, Yesu biro timone.
Wewe ukiwa na imani, ukikubali Yesu anaweza, mpelekee Yesu, Yesu atamtendea.
Haleluya.
Amen.
Kata obed wach manade mosiepni osemoko godo, Yesu wacho niya, ka gin ji ariyo kata ji adek, to jawuoyigo ne gin ji ang'wen, yude kata ji ariyo kata ji adek ma inyalo kono chandruokni.
Hata iwe jambo aina gani ambayo rafiki yako amekwama nao, Yesu anasema wakiwa wawili ama watatu, yule vijana walikuwa wanne, hebu pata tu hata wawili hata watatu ambaye anaweza waelezea shida yako.
Ok ni ka ng'ato okoni chandruokne
Si kwamba mtu akikuelezea shida yake amekupa hadithi.
to osemiyi story. Haleluya.
Amen.
Japastor luonge ni Seruya.
Pastor anaita hao watu seruya.
In kiwinjo chandruok ma ka ng'ato
Ukisikia shida ya mtu mwingine, seke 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 seke.
to seke seke seke. Haleluya.
Amen.
Dawa moro nohero ga timno.
Nyanyangu fulani alikuwa na lile tabia, akirauka asubuhi, mamangu anachukua niseme, anapiga hodi kwa mbali, Nyaseme mmeamka?
En komondo okinyi, ing'e ni mama wa Nyaseme. Ogo odi gi kucha. Nyaseme uchiew. Afwane Nyasaye kama.
Amen.
To chieng' moro noolone chai okombe moro matin.
Na hiyo siku anawekewa chai kwa kikombe kidogo, anasema kijana, wacha kucheza na mimi, niwekee chai kwa kikombe kikubwa.
Kona ni kijana we tugo koda. Olna chai okombe maduong'. Odwa okombe maduong' momadho mos to olo stoch ng'ato.
Anataka kikombe kubwa ya kunywa polepole, akimwaga stori ya watu.
To wato dwaro niya, ka iwinjo stoch ng'ato, kata obed story mantie iye ndani,
Na asili nataka ukisikia stori ya mtu, hata iwe stori ya undani, chukua lile stori, piga nayo goti, hata kama ana imani, pelekea mweza.
kaw story no, gogo chongi piny, kata jalno onge yie, terne jal manyalo, nitie jal moro manyalo.
Kuna mweza.
Chieng' onogo, jawuoyigo nodok, ne gibiro gi jatuo, jatuo gi ochung', mama Nyasaye wacho niya, ne gidok giduto ka gidendo Nyasaye, ne gidok giduto ka gipako Nyasaye.
Hiyo siku vijana walirudi, wakarudi kule kuchukua mgonjwa, mgonjwa amesimama. Biblia ya Mungu inasema walirudi wote wakimsifu Mungu, walirudi wote wakitukuza Mungu.
Kawuono nyaka wayier osiepe, wawere gi jo-Farisai, wawere gi jomak chik, to yud osiepe gi moko man gi yie.
Leo lazima tutachagua rafiki, tuachane na Wafarisayo, tuachane na washika sheria, tutafute rafiki ambayo wako na imani, vijana waliokubali kwamba Mungu anaweza, kama vijana wa Yuda walioweza kusema hata ingawa tuko motoni hatutabadilisha, hata kifo likija tutasimama kwa Mungu, manake Mungu anaweza, hakuna kigumu kinachomshinda.
Jawuoyi moyie niya, Jehova Nyasaye nyalo, machalo gi joka Yuda, manyalo wacho niya, kata bed ni wan e mach, to ok wabi loko, kata bed ni tho emobiro, wabiro chung' kuom Nyasaye, nikech Jehova no nyalo. Onge gima tek matamo Nyasaye. Kata obed ni wach manoseruchi, Yesu Kristo no kawuono, kata obed misiko mag anyuola, Yesu wacho ni nitie musalaba, Jehova biro kawo dasta mar remb Kalvari, owacho morucho duto, tuoche manomako ji, Jehova norucho, chandruok manomako ji, Yesu norucho.
Hata iwe jambo lililofutwa, Yesu Kristo leo iwe ya yako, Yesu anasema iko msalabani. Yehova atachukua dasta ya Kalvari, atavuta yote magonjwa yaliyowashika aliyavuta, shida zilizowashika Yesu aliyavuta.
Ka iyie kawuono ni Yesu norucho, tiwacho ni ma mara, mano ok mari, kel ne Yesu mondo otim.
Ukikubali leo kwamba aliyavuta, unasema hili ni langu, hiyo si yako, mpelekee Yesu akupatie.
Ka iyie kuom Yesu, to ibiro neno kawuono honni madongo ma Jehova biro timo.
Ukikubali kwa Yesu utaona leo miujiza kubwa ambayo Jehova atatenda.
Ka wayie kuom Nyasaye ni Jehova nyalo, to wabiro neno kawuono honni madongo ma Jehova biro timo.
Tukubaliana kwake kwamba Jehova anaweza, tutaona leo miujiza kuu ambayo atatenda.
Kata dhoot modolore, Jehova biro yawo.
Ile ni mlango uliofungwa atafungua.
Nikech kochung' kama, onge gima tek matame.
Akisimama hivi hakuna kigumu.
Iluonge ni en e sibuor, sibuor ma dhood Yuda, en emoruto.
Yeye anaitwa Simba, Simba wa Yuda, yeye na unguruma.
Haleluya.
Amina.
To jasiguno
Na adui
Ka Yesu oruto kawuono, ka Yesu oruto kawuono, tuoche ringoa, chandruok ringoa.
Yesu akiguruma leo, akiguruma mapepo yanatoka, shida inatoka, anakupa jina mpya.
Yesu mi nying manyien. Ka yie ni Yesu nyalo, ma oruto kawuono.
Ukikubali anaweza na gurume kwako leo.
Ka Yesu oruto kawuono, ma jowasigu winjo.
Akiguruma leo, adui asikie.
Haleluya.
Amen.
Ing'e ni ka idak kuma bungu nitie,
Ukiishi mahali kuna jangwa, watu wanajua simba likiguruma kwamba hiyo ni simba.
to ji ong'eyo. Ka simba oruto, ni mano simba. Kotoyo oruto, mano toyo.
Kama fisi anaguruma, wanajua ni fisi.
Haleluya.
Amen.
Wafwane yamo.
Amen.
Madi Yesu rutni kawuono, to ok onyal ruto ka ok iyie.
Wacha Yesu akugurumie leo. Hawezi guruma bila imani yako.
To ok iyie ayie blind.
Na si imani tu kwa upofu.
Iyie kuom wach Nyasaye.
Unakuwa na imani kwa neno la Mungu.
To wach Nyasaye no en Yesu Kristo.
Na neno la Mungu lile ndio Yesu Kristo.
Mano omiyo ajawacho kinde duto.
Ndio sababu nasema kila wakati,
Ing'e ni onge kuma ondiki ni nyaka ilem kimiyo wang'i.
hakuna mahali imeandikwa lazima ufunge macho.
Wane Jehova kamano.
Amen.
Koro ka isemanyo problem ni,
Ukisha tafuta shida zako,
ti atiya gi Google Map.
amen,
Ti gi Google mar simu cha.
tumia ile Google ya simu,
Then indik ni ere muma mowuoyo kuom problem ni.
utafute ni Biblia gani imenena kuhusu hii shida, ziandike chini.
Record them down, eh? Kuma Yesu owacho ni ng'ama tuo nochango.
Mahali Yesu anasema mgonjwa atapona.
Then koro kidhi lemo, koro kimi wang'i.
Alafu unapoenda kuomba usifunge macho,
Koro isomo wechegi.
soma yale maneno.
Magi e Yesu miluongo.
Haya ndio Yesu unayeita.
To malaika bo respond e wechego.
Malaika atajibu katika yale mambo.
Nikech yes, an weak.
Manake kweli mimi ni mnyonge, na Yesu anasema wacha wale wanyonge waseme kwamba niko na nguvu, ndio ile naenda nayo.
To Yesu wacho niya, let the weak say, I am strong. Mae ema dhi godo. Jok matuo mondo owach niya, achango e nying Yesu.
Wale wagonjwa waseme nimepona kwa jina la Yesu, hii ndio naenda nalo.
Mae ema dhi godo. Ng'at ma onge go cha wacho niya, e Zaburi 146 niya, Nyasaye, in emiyo jok ma gin hungry
Yule hana aseme katika Zaburi 146, ah, Mungu unaua wapo wale wenye njaa wanapata chakula.
yudo chiemo. Mae ema dhi godo.
Hii ndio naenda nayo.
Idhi gi wach Jehova Nyasaye.
Unaenda na neno la Mungu, ukubali neno linaweza, na Mungu atakutendea.
Iyie ni wachni nyalo. To Nyasaye biro timoni. Nyasaye mar gwedh.
Na Mungu abariki neno lake Yesu Kristo.
Haleluya.
Amina.
Ka in aina kamano, chung' achung'a ibi chongi.
Ukiwa hivyo hivyo, amka kuja kwenye goti lako, manake Yesu ameshuka.
Nikech Yesu oselor. Awinjo ka teko